Na ibada ya kubariki maji ili tupate maji ya kuwanyunyizia watu, lakini pia maji ya kubariki nyumba yetu mpya pamoja na mazingira yake. Ndugu zangu, tumwombe Bwana Mungu wetu ayabariki maji haya. Tutakaponyunyiziwa maji haya tukumbushe juu ya ubatizo wetu. Mungu atujalie tuenende kwa waaminifu kwa yule Roho tuliyempokea. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umetupa sisi wanadamu maji ya kutupatia uzima na kututakasa. Umetaka pia maji yaweze kuosha roho zetu na kutuletea karama ya uzima wa milele. Ee Bwana, tunakuomba kwa wema wako ubariki maji haya tunayotaka yatutie nguvu katika siku yako hii. Kwa maji haya uifanye upya ndani yetu chemichemi ya uzima wa neema yako. Utukinge kwa maji haya na maovu yote ya roho na mwili, tuweze kukujongea wenye moyo safi na kufaidi kabisa wokovu unaotupatia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako uibariki chumvi hii uliyoiumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asilete vifo na uzazi wa mapooza. Ee Bwana, tunakuomba kila mahali atakaponyunyiziwa maji haya tutakayochanganya na chumvi hii yafukuze kila aina ya uovu na upinzani wa yule mwovu, nasi tulindwe daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Karibuni kwa wimbo wa maji.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Wapendwa mapadi, mashemasi na waamini wote tulioko hapa, tumesimama mbele ya nyumba hii mpya ili kuiombea baraka za Mungu. Tumeona ni jambo jema Kwanza tuanze na kubariki hii zawadi aliyotujalia kwa maji haya ya baraka, lakini tutakaporudi ndani tuendelee kuiombea baraka kubwa zaidi ya sadaka takatifu ya misa, lakini pia sadaka hiyo iwe ni ya kushukuru, kumshukuru jinsi alivyosaidia haya maumbo ya nyumba hii ya mapadi yakaweza kuumbwa mahali hapa, tena mahali ambapo landscape imetutesa sana, lakini kwa maongozi ya Roho Mtakatifu imewezekana, wahudumu wetu wameweza. Kwa hiyo tutakaporudi kanisani tutatolea sala hasa ya kumshukuru Mungu kwa zawadi hii, lakini pia tuendelee kuiombea ulinzi wake mtakatifu. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaagiza mitume wako kuiombea amani kila nyumba wanayoingia, tunakuomba kwa utumishi wetu wa kikuhani upende kuibariki nyumba hii iliyojengwa kwa ajili ya kuishi mapadi wako, uimwagie wingi wa baraka zako na amani. Nyumba hii jaliwe usalama, baraka na ustawi kama ile nyumba ya Zakeo iliyojaliwa baraka na usalama kwa kuingia kwako. Uagize malaika wako watakatifu wailinde nyumba hii na kuikinga daima na aina yote ya hila za yule mwovu. Basi ee Bwana, tunakuomba uilinde nyumba hii ya mapadi wako watakaoishi hapa na kuitumia nyumba hii kama unavyopenda wewe, waendelee kujaliwa kutambua zaidi na zaidi uwepo wa Kristo mwanao kati yao na kuonja daima huruma, upendo, wema, ukarimu, amani na furaha yake. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Sasa tunaomba mavikari wote watatembea pamoja na paroko hapa kutuonyesha mazingira na tunabariki, lakini pia ni vizuri akawapo mjenzi, ni vizuri akawapo mwenyekiti wa parokia, mwenyekiti wa WATA na wawakilishi wa vijana na watoto. Hii ni nyumba ya kwenu. Karibuni hapa tuanze kuzunguka kubariki zawadi hii Mungu aliyotujalia. Tukiwa na makamu wa askofu pia, naomba tuanze. Unaanza kukata wapi? Na sasa tunakata utepe wa nyumba hii mpya kutangaza kwamba imefunguliwa rasmi. Makofi na vigelegele. Wengine waje na maji nyuma. Tunapenda turudi kwa Mwenyezi Mungu kumpa shukrani kwa zawadi nzuri ya nyumba ya mapadi aliyotupa leo. Kwa namna ya pekee kabisa kilichoniguza na furaha ya pekee ni Yesu wa Ekaristi kuwa kupelekwa na kuchukua makao katika ile nyumba ya mapadi. Kumbe mapadi hawaishi huko mwenyewe, wanaishi na Mungu kule ndani. Heshima kubwa sana. Heshima kubwa sana kwa ile nyumba na kwa mapadi wanaokaa kule ndani. Waombee Mungu awaongezee imani kwa Ekaristi Takatifu. Ni kitu kizito mno, wanalala na Mungu kule ndani. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ufunguzi wa hii nyumba nzuri kabisa ya viwango, lakini pia kumpeleka Yesu kule ndani. Ndio utamaduni, ndio utaratibu wa jimbo letu sasa. Kila nyumba ya mapadri na ya watawa tunayoifungua tuweke chumba kimoja cha kumweka Yesu wa Ekaristi, ili wahudumu wa pale. Wakati mwingine unakuta kanisa la parokia liko mbali, basi kama hata aliko mbali, nyumba unayolala nyumba unayolala tu. Kwa hiyo wapita hapo wakati wote, saa 6 usiku, saa 8, saa 2, yani akae huko ndani.
Ni zawadi muhimu sana katika msingi wa imani. Tunampa Mungu shukrani za dhati kabisa kwa hilo. Tunaendelea kumshukuru kwa zawadi ya imani. Nimewaambia hapa tunaadhimisha matunda yenu ya imani. Imani ambayo ina misingi, ina mizizi. Ina mizizi na inamtambua Mungu. Mungu ni nani? Mungu ndiye ametupa na tunachokifanya ni kwa ajili ya Mungu. Imani ni zawadi kubwa sana. Tuendelee bado kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku kama mitume. Bwana, utuongezee imani. Utuongezee imani katika wewe, tuweze kukufahamu zaidi. Utuongezee imani. Yesu, Bwana Yesu, tuongezee imani tuweze kufahamu ulivyo mkubwa, ulivyo na maajabu na ulivyo tajiri. Utuongezee imani. Yaani imani ni zawadi kubwa sana, ina nguvu sana. Tunaweza kufanya mambo ya ajabu kwa nguvu ya imani, na hasa inapokuwa ni thabiti, na hasa inapokuwa ni imani sahihi kwa Mungu wetu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wetu na Bwana wetu. Imani ambayo haihangaiki, haina makando kando, ni zawadi kubwa mno, ni utajiri mkubwa mno. Na haya kwangu mimi siwezi kuyaeleza kwa maneno mengine, ni matunda ya imani. Imani inazaa fadhila nyingi, inazaa sala, inazaa upendo, inazaa sadaka, inazaa kujitolea, inazaa ukarimu. Ndio haya tunayoona leo. Ndugu zangu, ninaomba nanyi mapadri, naomba sana, waimarisheni waumini wenu katika imani takatifu Katoliki ya Kikristo, imani kwa Mungu mmoja bila makando kando, imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yuko na sisi hasa katika sakramenti ya Ekaristi, katika misa takatifu na katika kumwabudu, kwamba ni Mungu kabisa yuko pale. Nyinyi pia mkiwa mnainuliwa na Roho Mtakatifu, msio mnaongea tu, mkiwa mnainuliwa pia na huo msukumo wa imani ndani yenu, waimarisheni Wakristo wetu katika imani. Tukipata hapo, tutapata mambo mengi sana huku jimboni. Na pia wao tutakuwa tumewatayarisha vizuri sana katika safari yetu ya kurudi kwa Baba, kwa sababu watakuwa na mwelekeo mmoja usio na mahangaiko. Kwa ndugu zangu, ninawashukuru mno. Nawashukuru mno kwa sababu hamngeweza kumtii kiongozi wenu wa kiroho na kumpa ushirikiano hai namna hiyo bila imani. Haiwezekani. Kwa hiyo ni imani. Asanteni sana kwa hayo yote kabisa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kujitahidi kama alivyowaeleza Padre Peter, bado kuna mambo mengine ambayo kumbe mmejiwekea mipango muyafanye. Muyafanye, endelee kushirikiana naye vizuri. Tunamshukuru sana architect wetu kwa Kiswahili ni nani? Architect nani? Mhasibu. Mhasibu. Mhandisi. Haya basi, namshukuru sana sana John ambaye wakati mwingine anatusumbua sumbua kwa bei ghali, maana anasema ni kampuni yake, huyu ni msimuone mdogo hivi, kampuni yake ni kubwa sana, imejipanua mpaka Dar es Salaam, Arusha, Dodoma. Kwa hiyo sasa kumbe anatuambia eti yani anazoweka hizo bei ni lazima sasa, maana ni kampuni na ni kama yani na hayo makondokando ni lazima alipe kila kitu kule Dar es Salaam na Arusha. Na kwa hiyo hatuwezi kusema sana, lakini sasa tunamwambia kweli huyu ni kijana wetu, Mkristo wetu, anasali sana, kila siku anapokea Ekaristi. Tunamwambia mbona unatumalizia Ekaristi takatifu na huku na alafu unatupandisha hivyo huko juu. Kweli basi sasa yeye anaona kwamba asipo ni lazima pia tuende na watu taratibu, tusiharibu pia ile fani yao alafu warudi nyumbani. John, tunakushukuru sana. Ikiwezekana kupunguza kidogo kidogo walau kwenye hiyo miradi yetu tutakushukuru. Lakini msiharibu fani kwa ajili ya mambo ya ambayo ni ya kirafiki. Simama imara katika fani yako, katika misingi yote ya kisayansi, bila kusahau kwamba wewe ni Mkristo wetu na askofu anakupenda. Sasa namshukuru sana, lakini na wajenzi pia, kamati tendaji ilivyomsindikiza Padre Peter, nawashukuru sana. Padre Peter nakushukuru tena sana. Nakutakia kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu katika kufurahia sasa. Kufurahia kabla Roho Mtakatifu hajapiga goli. Furahi. Furahi. Furahi.
Pale kwenye sebule, kunywa soda yako vizuri, kahawa yako, huko nyumbani kwako, furahi, hapa ni kwako. Sasa lakini Viga General, naomba usimame. Huyu hajasimama, huyu leo amekuwa mnyenyekevu kabisa, asiambiwe kwamba anapigia debe nyumbani kwake. Tunakupongeza sana baba. Sasa.